Juma Bakari, natokea Majoe.
Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mungu wa madhabahu hii cha kitu cha kumtendea mwanangu.
Ndio. Ehe.
Yaani ameumwa kipindi kidogo na Mungu amemponya kiwepesi.
Kiwepesi kabisa.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Eh.
Mwanangu Latifa huyu hapo, njoo mwanangu akuone baba.
Eh. Latifa yuko wapi?
Anakuja.
Wacha wewe, hii Latifa.
Nashukuru sana baba.
Alikuwa anaumwa nini?
Yaani aliumwa, alivurugwa, alichanganyikiwa.
Ndio.
Lakini nilipofika hapa nilimwamini Mungu na nilikuwa na imani na nilifunga siku 3 kwa kumfungia mwanangu apone, aende shule, hapo yuko form 4.
Eh. Apone. Eh.
Yaani Mungu amemfanyia mengi mwanangu huyu hapa.
Ni mzima kabisa.
Ni mzima kabisa muda wa wiki moja.
Pigia Yesu makofi mengi tena.
Sikia raha.
Alikuwa amechanganyikiwa.
Yaani alikuwa amechanganyikiwa, anarudishwa shule.
Eh.
Yaani asomi, wanafunzi wenzao wanamrudisha, anaumwa, yuko hata hajielewi, masomo yaelewi, lakini hivi sasa ana perform vizuri ndani ya wiki moja.
Eh. Kiingereza hicho. Haki ya Mungu. Unafanya mchezo na kuperform wewe. Unawaambiaje watu hawa sasa?
Yaani mimi sina la kusema, yaani namshukuru Mungu. Na ninasema jamani, waumini wenzangu, msidharau madhabahu hii.
Eh. Eh. Eh.
Madhabahu hii haicheleweshi ukiwa na imani.
Mungu amcheleweshi.
Asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rehema Hamisi, natokea Mbagala.
Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa mambo alionitendea.
Ndio.
Mimi nilikuwa ni mjamzito, mimba yangu ilikuwa inasumbua sana.
Eh. Ndio.
Nilikuwa nikilala naota nakabwa, saa nyingine naota najifungua mtoto kashakufa.
Eh.
Basi na wifi yangu anakaa hapa hapa Kigogo, akaniambia njoo huku kwenye maombi.
Eh.
Basi mimi nikaja nikawa nahudhuria maombi. Nashukuru Mungu nimejifungua salama salimini.
Eh. Pigia Yesu makofi tena.
Na shuhuda ya pili, juzi kuamkia jana, mwanangu alikuwa analia sana, yaani anasumbuliwa na tumbo na mafua.
Eh.
Basi juzi alilia alilia, nikachanganyikiwa, nibidi nimpigie simu wifi yangu, nikamwambia wifi, mtoto huku analia sana. Basi wifi yangu akaja na chumvi na mafuta. Alipofika akachukua chumvi na mafuta akamnywesha. Ndani ya nusu saa mwanangu akaalisha na kulia akaacha, na mpaka sasa tumbo halimuumi na mafua yamekata.
Pigia Yesu makofi tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ana Pafilo, natokea Chanika.
Ehe. Ndio.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Mimi mume wangu alikuwa ni mganga.
Ehe.
Tulikuwa tunashirikiana kwenye njia za kiganga,
Kutibia.
ndiyo
Wacha we. Ehe.
kitini, sokoni, analeta pale, ananiambia mimi nifunge.
Eh. Eh.
Akawa amenikabidhi sanda, akanambia hiyo sanda hiyo iweke kwenye nguo zako.
Eh. Eh. Usilie. Jikaze usilie.
Nikawa nimeweka kwenye nguo zangu. Mambo yangu yakawa yanaenda vibaya, kila nachofanya kazi haviendi, nikifanya biashara hata waje kununua. Nikachukua ile sanda nikaonana na mtumishi hapa, nikaileta.
Ndio.
Nilivyoileta akanambia tutakuombea uwe na imani. Nikamwambia sawa, ila yule mganga alikuwa ndo babake na mtoto alikuwa ameshaondoka, akasema kwa sababu wewe hutaki tuungane mimi na wewe na nyota yako. Mimi tulienda Tanga kwa ameniunganisha, akaniambia nyota yangu ni nzuri kwa sababu ya uganga.
Ndio.
Nikawa nimeficha ndugu zangu hakujua chochote.
Ndio.
Nikawa nimekataa, nikasema wewe sikuniunganisha bila mimi kujua, hadi mwenyewe niamini mwenyewe.
Ndio.
Ndo akawa ameondoka akaenda kupanga huko airport chumba, akaniacha pale kwenye nyumba ya kulinda, akaenda kuoa mwanamke akafunga na ndoa.
Ehe. Ehe.
Nilipokuja hapa namshukuru Mungu, wanaanza kunipigia kwao, wananiambia uganga wewe umeenda wapi? Uganga umeharibika.
Ehe.
Wakanambia natakiwa, hatumtaki huyo mwanamke wa pili ambaye ameoa, tunakutaka wewe.
Ehe.
Nikamwambia mimi mpaka kesi iko mahakamani, yeye alinikana, ananiambia mimi anitaki na mtoto kamkana.
Eh.
Kwa hiyo mimi siko tayari tena kuungana na nyie.
Eh.
Wakasema sasa mkoba wetu utakuweje na wakati wewe umeshauharibu?
Ehe. Hebu subiri, kwa kuja hapa wewe na ile sanda kuchomwa, mkoba wao umeharibika.
Ndio.
Ehe.
Nikamwambia mimi siwezi kuungana nanyi tena kwa sababu yeye amenikana na amekana uzao wake, ameenda kufunga ndoa huko.
Ndio.
Wakaniambia ameenda wapi? Nikamwambia nimeenda kanisani kwa Tetemeko ambaye anatetemesha majini na mizimu.
Eh. Eh. Ay, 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 ay.
Wakaniambia ndio umeenda huko? Nikamwambia ndio, kwa sababu kila ninachofanya mimi hakiendi. Ndio maana nimemkimbilia Yesu ili aweze kunitoa mizigo ambayo mimi nilikuwa nimeunganishwa bila kujijua.
Ndio.
Wakasema sasa tunafanyeje? Inabidi yule mwanamke ambaye ameoa huyu hatumtaki, tunakutaka wewe kwa sababu wewe ndio nguzo letu.
Ndio.
Nikasema kama mnanihitaji mimi nishaenda kusaini kwa Yesu wangu kwa Tetemeko. Nikamwambia mpaka kusanye matunguli yake yote alete hapa madhabahuni na akili chote alichonifanyia mimi.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Eh.
Amina.
Sasa huyo baba akirudi unamtaka?
Na ndio namtaka ili aje mahali hapa mtumikie Yesu, alete matunguli yake yote mahali hapa.
Mungu akutendee kama moyo wako unavyohitaji katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uwe na amani mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Pasco Ibrahim Mlisho. Mimi ni muumini wa hapa sasa kwa yapata miezi 8 niko mahali hapa. Kabla ya yote mimi nimeokoka na nampenda Yesu.
Ndio. Ndio.
Kwa kudhihirisha maneno yangu haya, naomba msome kitabu cha Warumi. Ambaye anatumia Biblia kwenye simu asome kitabu cha Roma ile sura ya 10 mstari wa 9 ambayo inasema, Warumi sura ya 10 mstari wa 9 ambayo inasema, mtu akikiri kwa kinywa chake kwamba Bwana Yesu alikufa na akafufuka. I'm sorry, mwenye Biblia anaweza akasoma akaangalia. Maanisha kwamba ni siku yangu leo ya kuzaliwa, leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9.
Yes.
Ikiwa ni mwezi wa 3 mwaka huu, Baba aliniona katika maono yake, akaona kwamba kuna adui alikuwa ameshapanga mitego mimi niweze kutoweka duniani. Yamkini siku ya leo nisingeweza kutimiza miaka ambayo nimeitimiza leo. Kwa hiyo ninashukuru sana madhabahu hii kwa yote iliyoweza kunitendea.
Ndio. Pigia Yesu makofi tena.
Nikikumbuka haya najikuta nazungumza ule wimbo wa mwimbaji mmoja anasema, Baba nimerudi tena, Yesu nakushukuru, mengine sijui ila mimi Bwana umenitendea. Oh, asante. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nikizungumza maneno haya nalifaa kwenye kitabu cha Biblia, kwenye kitabu cha Wafilipi 4:4 ambayo inasema furahini tena furahini, nasema furahini katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Hakika nimekuwa nikifuatilia sana mahubiri kwenye mtandao. Mimi muda mwingi sana natumia mtandao nikiwa kule kazini kule kuna nyakati napata wifi ya bure. Kwa hiyo naingia kwenye mtandao naangalia mahubiri mbalimbali. Nimeanza kumjua Yesu miaka mingi kabla bado hata marehemu Moses Kulola hajafariki.
Yule baba alikuwa akihubiri, lakini inayotendeka hapa, yule mzee apumzike kwa amani tu. Huyu baba ni shida.
Sema amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nikitoa hata mfano mdogo tu, hivi mnaonaga hapa baba akifanya, akikanyaga nguo inawaka moto, akiweka nani mafuta kwenye ilizi inawaka. Hivi jamani, kuna mhubiri shaye kumuona zaidi ya Nabii Elia aliyewahi kufanya mambo haya? Yupo? Sasa kwa nini nisiwaze kwa sauti kwamba inawezekana ni Yesu ambaye amejifunua ndani ya huyu mtu? Tunamwona mtu kumbe ni Yesu. Kwa sababu Biblia inasema Biblia kwamba nyakati za mwisho tutaona kwa miujiza. Miujiza inaanza kutendeka, inatendeka ishara na matendo. Ukisoma hata kile kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wa 7 utaona Ezekieli alichoambiwa afanye na Bwana, na akasema wewe Bwana waweza. Yakawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Baba,
Naam.
Baba, kwa kuzungumza maneno haya ninasema hivi, mimi mahali hapo nitoi.
Naam.
Sitoki, nimefika. Muujiza wa pili. Muujiza wa pili.
Ndio.
Ni miezi kadhaa imepita sasa, yapata kama miezi 4 5 hivi. Nilisimama mahali hapa nikazungumza kwamba kwa kuwa madhabahu imenitendea madhabahu, nikasema nitakuwa ninalipa gharama za umeme mpaka Mungu anapotoa uhai wangu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimekuwa nikifanya hivyo. Hakika nimeamini kwamba shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, ila watendakazi ni wachache. Yaani nilivyofanya hivyo, mimi ni mtumishi wa umma. Nimekuwa yani mshahara wangu unakutana na mshahara mwingine.
Pigia Yesu makofi tena kama unaelewa maneno haya.
Sisi tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Yaani kwa sisi ambao watumishi wa umma mshahara wetu unapata tarehe 20. Kila mwezi unapata tarehe 20. Sasa piga hesabu, umepewa tarehe 20 mpaka tarehe 20 ya mwezi ujao. Sitaki kusema huwa nabaki shilingi ngapi, hiyo itabaki siri yangu. Lakini zinakutana.
Na kipindi cha nyuma haikuwa hivyo.
Haijawahi kutokea baba. Kwanza zikifika tarehe kama leo tarehe 10 hivi, ninaanza kuwaza nitampata wapi mahali wa kunikopesha?
Huna kitu.
Baba, mahali hapa ni mahali pa ajabu sana. Miujiza ya hapa inatendeka ya uhakika.
Ya uhakika.
Kama ni mara ya kwanza kufika mahali hapa, wewe kaa utulie. Atakaye kuja kusoma hata akaja hapa akatendewa kitu, mfuatilie.
Ndio.
Mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wanasema imani zetu mpaka tuguse. Kwamba mzee kaombewa, mimi namfuatilia mguu kwa mguu. Hivi ni kweli? Nauliza mpaka ndani, ni kweli? Waga hivi huyu before hivi? Mwisho wa siku najua ni kweli. Jamani, kwa nini siamini kwamba hapo mambo ya kweli yanatendeka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ujumbe wangu kwenu sasa, ujumbe wangu kwenu, itumie damu ya Yesu kama silaha ya vita. Kama silaha ya vita. Na baba yetu hapa, mimi na huwa napenda kumuita kimoyomoyo kwamba the sniper one. Kwa wale ambao wanaangalia movie walikuwa wanajua sniper ni mtu gani kwenye movie. Kwa wale ambao muangalii, basi mimi nawaambia sniper ni mtu ambaye anajificha mahali, anamuona adui kwa mbali na anampiga kule kule alikuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Sasa basi, nilikuwa naombi kwa baba.
Ndio.
Baba, nimeingia lazima hii madhabahu hapo mwanzo ikanitendea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa leo niko na mambo mawili tu.
Ndio.
La kwanza baba, nilikuwa naomba uniombee niwe na hekima, maana maandiko yanasema hekima ya maskini haisikilizwi. Sasa mimi nataka nipate hekima ambayo mahali popote nasikilizwa.
Ndio.
Kwa lugha nyingine, niombee Niwe na pesa. Yaani hata hili kanisa hili mnayoiona, mimi hata nusu ya pesa yangu nijenge kanisa. Yaani nyinyi mtoe nusu.
Weka makofi ya imani tena.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haja ya moyo wangu ni kwa baraka kwa kila mtu atakayekutana naye, niwe baraka kwake, nisiwe kikwazo wala matatizo kwake. Yoyote atakayenifuata mimi niwe baraka kwake. Je, nitakuwa baraka nikiwa sina hekima? Hapana. Baba, naomba uniombee kwa hilo la kwanza. La pili, nilikuwa naomba familia yangu ije hapa ili iweze kuzungumza maneno mawili matatu. Ikiwa hapa mablane na vijana wangu, naomba wafike mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ukiwa na asubuhi anafika mahali hapa, naomba mwenye Biblia asome kwenye kitabu cha Mhubiri. Asome kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11. Aliye na Biblia asome kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11, ndio nitazungumza maneno haya yanayofuata. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Baba, pamoja na hivyo naomba nikutuishe kitu kimoja. Wakati ninaanza kufika mahali hapa, nipata habari za hapa nikaja. Nilipokuja nilikuja na vijana wangu hawa watatu. Mama yao alikuwa ni mtu ambaye yani akisikia walokole anaona kwamba tunaenda kuibiwa pesa. Kabisa. Yani alikuwa na imani kabisa. Nikawa najaribu kumfundisha kupitia kitabu cha Ibrania ile sura ya 11 mstari wa kwanza kwamba imani ni hakika ya mambo yasiyoonekana, hakika yatarajiwayo.
Yes, sir.
Ndio jamani.
Amen.
Nilikuwa najaribu kumhubiri haamini, lakini amefika mahali hapa akasema hapa ndio Kigoma mwisho wa reli. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Aliyofika kwenye kitabu changu nilichokitaja kile cha Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11, naomba nisomee.
Kitabu cha Mhubiri sura 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka 11. Nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Amen.
Amina. Mwenye masikio ambiwi sikia.
Amen.
Lakini nazungumza kitu kimoja cha kuongezea. Nazungumza kitu kimoja cha kuongezea. Jamani, usipoamini wewe usiamini. Habari za Mungu hazipigiwagi debe. Ya shetani ndio anapigiwa debe. Kwa heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na vijana wangu hapa. Hilo ombi langu la pili nilikuwa naomba kumweka wakifu kijana wangu huyo anaitwa Brighton. Huyu kijana amekuwa akipenda sana neno la Mungu toka mwanzo, yani yeye siku tunamuita ni mchungaji hapo kwa akiwa wakifu. Mimi namkabidhi kwa madhabahu hii kwa lolote, hata akiamua kuwa bodyguard awe tu kwa lolote. Kwa lolote la linalofanya kanisa. Mimi ni baba yake. Ninamkabidhi madhabahuni hapa.
Amen.
Ninamkabidhi. Huyu kijana ni shida. Iwe shuleni, yani yeye kupiga 100 kwa 100 ni kawaida kwake. Nafasi achezi mbali na zile namba za kwanza mpaka za pili ni shida. Hata ukimwambia aombe baba, anaomba kama wewe wakati mwingine. Kwa hiyo mimi nimeamua kumleta toka madhabahuni, awe mali ya madhabahu. Baba, ni hayo tu.
Na mimi nampokea.
Amina. Baba, tunaomba kukabidhi na sadaka yetu hii hapa ya familia yetu.
Ya familia.
Ndio hapa.
Mungu awabariki. Pigeni magoti hapa. Huyu mama, upige magoti kweli? Sio kweli. Unaweza kumbe. Kumbe unaweza eti. Mungu, ninaibariki familia hii na kuiombea. Uliotenda kwao ni mengi, hata hawawezi kusimulia. Ninaomba Mungu neema yako ikawe juu yao. Nenda uwabariki, Na uwatendee mambo makubwa sana kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Dhamiri zao ni kubwa kwenye madhabahu hii, nami ninaomba Mungu ukawatendee makubwa zaidi. Fungua milango iliyofungwa yote, wakujue wewe, wakutukuze na kukutumikia wao na kizazi chao cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne, katika jina la Yesu Kristo, amen.